Yeah, so everyone, habari za asubuhi, ni matumaini yangu mko poa. Hii nataka ni explain trade ambayo nimecall hapa muda sio mrefu ambayo ni GBP USD. So kitu ambacho nitafanya nitafungua kwenye hii chart ambayo hatuna any kind of drawings, kama ambavyo tukiangalia hapa from the weekly time frame kwenye GBP USD. Tuna hawa, this is just a little breakdown kutoka kwenye weekly time frame. Tuna hizi sell off kwenye weeks ambazo ziliingia hapa, sell off nyingine kwenye weekly ziliingia hapa, right? Sales off nyingine kwenye weeks ziliingia hapa. Are we together? So ninavyosema sales off kwenye weekly inamaanisha kitu gani? Tunaona hawa buyers ambao waliingia hapa waliweza kumove the price all the way. Buyers ambao waliingia hapa tunaona waliweza kumove the price all the way mpaka hapa juu, right? Hawa buyers ukienda kwenye lower time frame wakaja mpaka hapa. I mean, bears wakajitahidi lakini buyers wakamove the price mpaka hapa. So bears wakaja, hawa bulls wakaja mpaka hapa, then hapa ndo tukapata sales of the bears mpaka hapa chini. Hapa tunaona bulls wakaingia tena ambapo waka move price mpaka hapa juu, lakini remember hawa bears walikuwa bado hawajakuwa cleared off. Moja. Then hawa bears walivyoingia hapa wakaja waka clear hawa bulls mpaka hapa ambapo bulls ndo wakaja wakaingia tena mpaka to this candlestick waka move price all the way down, kisha bears wakaingia hapa, right? Kwa sasa hawa bears walivyoingia hapa wakaja wakaingia hapa, hii weekly ikaisha, the new week wakaja ikaingia hapa mpaka bears walipokuja kuingia this area again, right? Kwa bears wakawa wako cleared. Bears walivyoingia hapa, bulls wakaja wakaingia hapa, ambao bulls ndo wame move the price all the way mpaka hapa. Bulls walivyo move the price all the way mpaka hapa, tunaona hii week bulls wameingia, wamekuja all the way na kutafuta new highs hapa. Na hii area ina hawa, na hii area ina hawa bears. So in the scenario ni kwamba change of character ili happen hapa baada ya hawa bears kuwa cleared mara ya kwanza. Bears wakaingia hapa, bulls walivyoingia hapa waka clear. Kwa hiyo in any means ni kwamba bears change of character. Kwa hiyo hawa bears kuanzia this region, bears they move the price high, wamefika mpaka hapa, wame move the price high. Kwa hiyo wame clear hawa bears, wame clear hawa bears na tunaona wame clear hawa bears. Kwa hiyo hii ni kumaanisha tukienda kwenye daily time frame, tunapata some sort of change of character baada ya bear. So kwenye daily tuanze kusoma price action kuanzia hapa. Kuanzia hapa ambapo hawa bears waliingia hapa, bulls wakaja all the way, bears waka move the price all the way mpaka hapa down, ambapo ndo tunaona attempt ya kwanza ya bulls ni kwenye hii, na bears wakaja wakaingia hapa kwenye hii momentum ambapo waka move price all the way down hapa mpaka huku, right? Waka move, bears wakaja waka reject price hapa, ambayo hii is just another case scenario hapa hivi. Yeah, hapa. Then tunaona bears wakaja wakaingia tena hapa, move the price all the way down mpaka hapa. Bulls waliingia hapa, lakini bears wakaja ka kick in, bears wakaja tena wakaingia. As a result tukapata hiki kitu. Kwa hiyo this was the latest, bears wakaingia, momentum ika kick in, bulls wakaja wakaingia tena hapa chini below, ambapo wakaleta mpaka hapa ambapo bears walivyoingia hapa sales off zikatokea wakamove. Kwa hiyo bears walivyokuja wakaingia for the last time ni hapa, bulls I mean, walivyoingia hapa waka close weak rejection, bulls wakaingia all the way, change of character ika happen hapa, Tunasema change of character ika happen this baada ya bulls kuja ku clear these sellers, ambapo bears wakaja wakaingia tena hapa wakaleta mpaka hapa, bulls wakaja waka enter hapa, bears tena wakaja wakaingia hapa, ambao hawa bears wakaileta price mpaka hapa chini, right? Kwa this scenario tunaweza tukasema bears did this, move all the way mpaka hapa, right? Create a higher higher, break the character, come all the down to test this, then tunaona bulls wakaingia all the way mpaka hapa, test tena this kwenye change of character, then swipe all this now. Wakaswipe hawa bears, wakaswipe hawa bears, wakaswipe na hawa bears kama ambavyo tunaona hapa. Baada ya hii swipe hii ya hawa bulls, tunaona bears wakaja wakatest tena hii, right, like this, then kaja ikaswipe tena hapa. So break of all these bears, it's clearly show now we are on the uptrend. Remember, this is the daily time frame. So now we are on the uptrend. So kitu ambacho nakifanya now, tumeshagundua we are on the uptrend, right? I'll remove this brush. So baada ya kujua kwamba tupo kwenye downtrend, tutashuka kwenye lower time frame ambayo kwa hapa sasa itakuwa ni 4 hours, trying to read the price action ambayo ilitokea kuanzia the change of character hapa. So if we have to use the Fibonacci hapa, right, tunaona price baada ya kubreak change of the structure ikaja ikalitest mpaka to the half percent. Kwa it means ika clear hizi tunasema when the price, we have two areas. This is very expensive to buy, or we can label it by this green, and after 50% this is cheapest area to buy. This is the cheapest area to buy. So let me remove this. So anyone ambaye ana buy above red line huku, right? Mtu yeyote ambaye ana buy above red line, na maana ana buy in very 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 expensive. Nategemea at least price ikija huku chini ndo una buy in a cheap. So this is expensive, this is cheap. Why does it kwa nini tunaichukulia expensive and cheap? Kwa sababu in any buy, ukitaka kununua kitu chochote utataka kununua kikiwa in a lower price. You can't buy something when it's high. Kwa hiyo if you can buy something in a lower price, it's even more good for yourself. Kuna price tayari ishakuja kwenye cheaper. Hii tena doesn't have any meaning kwetu. This is the latest high. Then hapa kilichotokea, zikafanyika buy offs kutoka kwenye hii create hapa, change, boom, then ding. Kwa we can just count all this as a one move all the way up here, ambapo kama this is the one move, what can we call it? Tutachukua Fibonacci again kutoka kwenye hii mpaka kwenye hii latest highs hapa. Naona price tena ikaja ika, as I said, hapa ni very expensive area up to this, right? And this is a cheapest area. Kwa the buys ambazo zinatokea kwenye cheapest area are most legit one, as we can see hapa, are the most legit one, right? Then after that, baada ya hii buys na hii buys imekuja exact kwenye ile change of the structure, imekuja imetap hapa. Then baada ya hapo tumekuwa tuna buy offs all the way to this highs hapa, Again, this is expensive up to 0.5 hapa, na price imekuja kwenye cheap region ambayo ni 0.1, right? So baada ya hapo it means tunaona buyers wengine waliingia hapa, right? This is the latest area for buyers. So tutakuja tutaichukua Fibonacci yetu, tutapima tena from latest buyers walipoingia, right, up to the latest highs ambayo imetokea huku juu. The cheapest area, I mean the expensive area tuta avoid kubuy ni above, na tunaona price imeshakuja imetest, price imekuja imetest the cheaper region hapa, right? So based on Fibonacci sasa, let's remove this cheap and expensive concepts. Let's look why nimecall a trade at this region here. If I have to measure this up to this region, right? We come to figure out kwamba price imekuja imelitest mpaka kwenye 0.618. Nasema area of retracement. No, this is the area of retracement. Let me remove this line kwa sababu naona inatudisturb hapa. So price imekuja mpaka kwenye area of retracement hapa, 0.618, 0.71, yeah? Na imetengeneza very nice engulfing, yeah? Baada ya kupata hiyo engulfing sasa, you can just choose, kwa sababu hii pair it's a little bit have a little bit of liquidity. Kwa hiyo if we have to sell according kwa hii concept ya Fibonacci tu hapa, it means tunge sell hapa, stop loss zetu zingekuwa few pips hapa, unaona ni pips 100. This is a lot kuweza kurisk. So what I did, kashuka kwenye lower time frame kutafuta a possible small small entry ambayo we can just favor our risk. It can favor our risk, right? So tumelead hii price kutoka hapa mpaka hapa ili tuweze kupata a sell off. Kwa kama tunaangalia kule bears enter, bulls enter, bears enter, bulls enter. So tunaanza kuangalia kuanzia hapa. Bears walipoingia, bulls wakaja all the way mpaka hapa chini. Yeah. Then bears wakaja wakaingia hapa, ambao baada ya hapo tukaona wakaja mpaka hapa chini. I mean mpaka hapa, bulls wakaingia tena hapa, bears wakaingia hapa, bulls wakaingia hapa tena, bulls tena wakaja wakaingia hapa, na latest bulls walioingia kwenye market waliingia this region kwenye hii hapa, ambao sasa it's where we would want to consider these things. Want to consider this. So this is the latest area ambayo bulls they entered, bears they entered, kwa sababu baada ya price ku reach hapa, bulls walivyoingia, buy offs zilivyoingia, these 2 hours tunaona bulls wame move all the price, waka clear these sells, wame clear these sells, wame clear pia na sells hizi hapa, right? Wamekuja kutengeneza new highs. Kwa sasa hivi ni tunakuja kuangalia the correction of our bears ili waweze ili bull, kwa sababu ili eneo lote kuanzia hapa it characterized with the bulls, kwa sababu bulls ndio wame move all the price above. Kwa sasa area ambayo sisi tunaiconsider ni hii area ya mwisho ambayo hawa sellers waliingia Ndio hiwe, kwa sababu sellers na buyers ni hao, ndio iwe the latest area ambayo sisi tuta consider buying kwenda above, right? Then our risk at least iwe few pips hapa, nafikiri ndio imekuwa 30 pips target. Kwa nini? Kwa it means kama hawa bears ambao wanalitest sasa hivi wakija waki clear his latest lows, ina maana ile idea yetu ya sisi kubuy tayari inakuwa iko invalid. Kwa hiyo kwa nini? It means this whole area imekuwa iko characterized na nini? Na buyers. Kwa hiyo buyers with anywhere between this region would want to see buyers wakiingia. That's why sisi kwenye hii demand ya hawa, kwenye hii demand ndio area ambayo tunategemea buyers nao waweze ku kick in kwa ajili ya movement ya kwenda juu. So kwa sababu hapa ni eneo ambalo buyers they kick in with high momentum, hii ndio area ambayo tumeweka za first target, na area hii hapa ambao ndo latest highs hivi, lakini so trend, it's on the uptrend. Market come and retest in 4 hours, tumepata engulfing. Kwenye ile engulfing tunasema you wait the 50%, lakini 50% up to 40%, lakini hapa nimeweza ku break down in very very professional way and the easiest way ya wewe kuweza kufigure out kwa nini we have to buy at this region. So nafikiri this is the trade ambayo tunayo leo, the intraday mpaka this is the first take profit, this is the second take profit. So let's see how this trade is going to play. So niwatakia asubuhi njema and I hope this explanation itakusaidia kuweza kudevelop your skills levels. Asanteni.